Liti Kidanka, mwanamke shujaa wa Singida aliyepambana na Wajerumani kwa kutumia nyuki. Mwandaji ni Isaya Benson Mwakilembe, mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Liti Kidanka, mwanamke shujaa wa Singida aliyewaongoza kabila la Wanyaturu katika mapambano dhidi ya utawala wa wakoloni wa Kijerumani kati ya mwaka 1903 hadi 1908. Liti alizaliwa katika kijiji cha Unyang'ombe, Sokotoure, Ilongero. Aliolewa na Nyalandu Mtinangi Njoka wa ukoo wa Lundi, Antuamwa Lundi, katika kijiji cha Matumbo, kitongoji cha Mikuyu, kata ya Makuro, wilayani Singida. Wazazi wa Liti walikuwa waganga wa tiba asilia. Baba yake Kidanka Jilu Msasu na mama yake ni Sitra Mogenyi, na Liti naye alirithi uganga huo toka kwa wazazi wake. Ushujaa wake ulijitokeza mwaka 1903 alipoanzisha maasi ya kupinga vitendo viovu vya wakoloni, ikiwemo kukamata wapiganaji vijana, kupora ng'ombe na mtama kwa kuwasambaratisha vikali askari wa Kijerumani. Alitumia nyuki wakali waliong'ata walipojaribu kuingia eneo la Wanyaturu. Maadui wake wakuu walikuwa ni wakoloni wa Kijerumani waliokuwa wanapora ng'ombe, mtama na kuwakamata watu wenye nguvu kwa ajili ya kuwatumikisha kama watumwa. Wajerumani walishirikiana na vibaraka wao waliopewa vyeo vya uwakala, ambapo eneo la Wirwana kibaraka wao Wajerumani alikuwa ni Igwe Yunga wa ukoo wa Anyanjoka. Liti alipambana kuwazuia Wajerumani kuingia eneo la Wirwana, na mapambano hayo yalichukua miaka 5 kuanzia mwaka 1903, yakijulikana kama maasi ya Liti. Katika pambano hilo la mara ya pili kati ya Ujerumani, kikosi cha Liti, askari wa Kijerumani aliyejulikana kwa jina moja la Saus, aliuawa kwa kuchomwa mkuki na mume wa shujaa huyo Nyalandu Mtinangi. Liti alipambana na Wajerumani mara mbili na kuwashinda. Safari ya tatu mnamo mwaka 1908, Liti hakuweza kufanikiwa kuwashinda. Badala yake aliuawa nyumbani kwake pamoja na mume wake katika kijiji cha Matumbo, kitongoji cha Mikuyu, Singida vijijini. Umaarufu wa Liti ulitokana na ujasiri aliyokuwa nao akiwa ni mwanamke, kwa kuwatumia nyuki kama silaha yake ya kuwashambulia maadui, huku akisaidiwa na wafuasi wake ambao walikuwa ni mume wake Nyalandu na shemeji yake Hango Linja, wakitumia mikuki na mishale. Mwanamke huyo aliongoza mapambano yeye mwenyewe kwa kutoa amri kwa washirika wake kushambulia au kusitisha mapigano katika eneo la vita. Aidha, alijihami kwa kutumia sumanda. Hii ni handaki kujificha, imradi wasionekane kwa maadui. Hivyo ni baadhi ya vitu vilivyomjengea umaarufu wa kujulikana katika historia ya mapambano dhidi ya Wajerumani. Anguko la Liti lilitokana na kusalitiwa na wifi yake aliyeitwa Siye Ndinda. Inaelezwa Siye alirubuniwa na Wajerumani ili atoe siri ya ushujaa wa Liti. Igwe Yunga, kibaraka wa Wajerumani, alitumika kumshawishi Siye kwa kuahidiwa ahadi nyingi. Siye alirudi kwa siri kwenye eneo la Zindiko bila mwenzake kujua. Alihamisha dawa zote upande wake. Mwenzake Liti alipojaribu kutumia dawa zake, alipowaona adui zake wanakaribia, zilishindwa kufanya kazi na nyuki hawakuweza kufuata amri. Matokeo yake alikutwa nyumbani kwake Mikuyu na kupigwa risasi wakiwa na mume wake na kufariki pale pale. Miili yao ilizikwa baada ya siku 3. Watu waliofia kurudi tena adui zao. Hapo kawa mwisho wa mapambano, na Wajerumani walikata kichwa cha Liti Kidanka na kuondoka nacho kwenda Kilimatinde na baadaye kupelekwa Ujerumani. Liti Kidanka na mumewe Nyalandu Mtinangi walizikwa huko Mikuyu Matumbo, kata ya Makuro, na makaburi yao yapo hadi sasa kwa kuwa yamewekewa alama ya miti. Liti alikuwa na watoto wanne, wawili wa kiume na wengine wa kike. Kati yao wa kiume ni Sangida na Kidanka, wasichana ni Nyamuhenyi na Sitra.
Watoto wa kike walikamatwa na kuchukuliwa na Wajerumani kupelekwa Dar es Salaam baada ya wazazi wao kuuawa. Mtoto mwingine aliyeitwa Kidanka katika purukushani za kuuawa wazazi wao aliweza kuwatoroka Ujerumani kwa kuruka uzio na kufyatuliwa risasi. Japo alijeruhiwa kwenye ubavu, aliweza kukimbia akiwa na jeraha la risasi ubavuni mwake. Kwa kuwa walikuwa na asili ya uganga, naye alipona na kuendelea na shughuli hiyo mpaka alipofariki mwaka 1980 kijijini Matumbo. Watoto wa kike waliochukuliwa na Wajerumani ilikuja kufahamika mmoja aliishi Zanzibar na mwingine aliishi Tabata. Inaelezwa mmoja wa watoto hao wa Liti alimzaa rais mstaafu wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi, kwa kuwa mwaka 1994 Mwinyi aliwahi kutuma watu kwenda Matumbo kufuatilia historia ya bibi yao LITI Kidanka. Kidanka mtoto wa Liti aliyewakimbia Ujerumani alifanikiwa kupata watoto watano, watatu walifariki na wawili bado wako hai, nao ni Msunga Kidanka Nyalandu na Sofia Kidanka Nyalandu. Hawa ni wajukuu halisi wa Liti. Mpaka sasa koo hizi mbili, watu wa Lundi na Unyang'ombe, hushirikiana kutambika mara kwa mara katika eneo husika yalipo makaburi ya watu hao kwa nia ya kunusuru majanga yanayoweza kutokea. Ni wakati sasa kuhakikisha heshima mama huyu inatambulika kama mashujaa wengine, mfano Mkwawa na Kinjekitile Ngwale. Tunao wajibu mkubwa kuhakikisha tunafuatilia fuvu la LITI Kidanka lirejeshwe Tanzania kutoka Ujerumani ili iwe sehemu ya urithi wa historia yetu ya Singida na Tanzania kwa ujumla. Pia ni muhimu kupigania kujengwa makumbusho ya Liti mkoani Singida. Hii ndiyo historia ya ushujaa wa mwanamama Liti, lakini Waafrika wengi hawajui kwa sababu historia tunayosoma mashuleni imeandikwa na maadui zetu. Mpaka simba atakapoandika historia mwenyewe, habari nzima itakuwa daima inamtukuza mwindaji. Kwa vile simba hawezi kuongea upande wake wa habari, basi muwindaji ataendelea kuongea habari yake mwenyewe. Kila mtu anataka kuwa shujaa katika habari yake anayoielezea, na anataka habari yake siku zote kumfeva yeye tu. Mtu wa habari anaweza kuongelea ukatili wa simba na ubaya wa asili ya simba na namna alivyoyaokoa maisha yake baada ya kumkamata simba, na watu wanaosikiliza ile habari watamwamini muwindaji kwa sababu hawaujui upande wa pili wa stori. Lakini muda utakapofika pale ambapo simba atajifunza kuhusiana na historia yake, anaweza akaweka mjadala na akakataa propaganda zote dhidi yake zilizotolewa na mtoa hadithi aliyetangulia kuziongelea. Na anaweza kuandika histori namna ambavyo mwindaji alikuwa na uoga baada ya kuwaona simba, mpaka pale simba watakapoanza kuandika historia yao wenyewe, la sivyo tutabaki na zile hisia za mwindaji tu. Mpaka pale aliyekuwa na windo atakapojifunza kuiandaa na kuiandika historia yake mwenyewe. Vinginevyo simulizi ya adui itaendelea kuwa kubwa na yeye kutawala dhidi ya ile nyingine. Simulizi ya vita huaga siku zote inasimuliwa na yule aliyeshinda vita. Hivyo bila ufahamu aliyekandamizwa hatuwezi kujua ukweli wa huo ugomvi. Hivyo simulizi ya mwindaji haijaweza kukamilika mpaka pale tutakaposikia na upande wa pili wa simulizi. Kama wote tujuavyo, Afrika ilikuwa chini ya utumwa na ukoloni kwa muda wa miaka 400. Hivyo kuhalalisha uvamizi wa wazungu kwenye bara la Afrika, Waafrika walitengenezewa picha mbaya kama mbwa mwitu wakali au wanyama wasiojitambua waliokuwa wanahitaji kulelewa na kuongozwa kama watoto wadogo ili kujua ustaarabu. Walipakwa rangi kama watu duni, na historia yao kabla ya ukoloni ilichukuliwa na maadui wa kikoloni na kuiandika upya kama walivyoikusudia wao kuiandika. Hivyo wakafaulu kupandikiza hali ya kujiona duni kwa mtu mweusi na kunyonya rasilimali za Waafrika. Na baadhi yao walioiba na kunyang'anya ustaarabu wa watu weusi, baadhi yao wanachukuliwa kama mashujaa huko kwao, ili hali ni majambazi wa kutupwa walioleta balaa katika bara la Afrika. Waliiba, walipora, walibaka, Wakawalawiti mababu zetu na kuinajisi ardhi takatifu ya Afrika iliyokuwa na watu wacha Mungu, wakamwaga damu juu ya ardhi nzuri ya mama Afrika. Lakini ashukuriwe Mungu, mpaka sasa kuna wasomi wengi tu wa Kiafrika walioigundua historia yao wenyewe iliyopotea, ambayo imebadilisha simulizi nzima ilivyokuwa. Vipi kama Waafrika wasingeanza kuichimbua historia yao wenyewe? Tusingejua mto Nile na tusingejua falme kubwa kama ufalme wa Kushi, ufalme wa Aksum, Mali Empire, The Great Benin, ufalme wa Shaka Zulu. Tusingejua kuhusiana na mfalme mkuu Mansa Musa, tajiri wa dhahabu ambaye hajawahi kutokea katika historia ya mtu mweusi. Kama hujawahi kujifunza historia kabla ya ukoloni ilivyoandikwa na wanazuoni wa Kiafrika, hiyo unayoiita historia ya Kiafrika ni ya upande mmoja wa simulizi. Leo hii ziwa Victoria eti mgunduzi wake ni mzungu. John Hanning Speke, mzungu toka Ulaya, alifika jijini Mwanza mwaka 1858 na alilikuta ziwa Victoria. Wenyeji wa pale walikuwa wanaliita Nyanza, yeye akalipa jina Lake Victoria, jina la kumtukuza malikia wao wa Uingereza. Wakati huo Queen Victoria, majambazi wakubwa hawa hakika. Waafrika sasa tunaweza kuandika historia yetu ambayo ni muhimu kwetu, sio iliyoandikwa na maadui zetu. Tunaweza kuandaa simulizi zetu za ukuu wa Mwafrika na kuhusiana na historia nzuri ya Afrika kupitia utamaduni wetu kama simulizi, riwaya, makala, filamu, mitindo, magazeti na kadhalika. Hii mithali ya watu wa Zimbabwe inatufundisha kwamba kama tunaongea na hatujiruhusu sisi wenyewe na tunataka kuwakilishwa na maadui kivingine, hii ina maana kuwa ulimwengu utabaki tu na taswira ya muindaji, yaani mabeberu. Mwisho. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii. Asante.